Miaka 150 ya utume wa Kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT linajivunia kuwa sehemu ya historia hii ya utume. Karibu tuungane kuadhimisha miaka 150 ya utume. Ni Oktoba 25 hadi 26 mwaka 2024 katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Oktoba 25, taasisi za kanisa zitakuwa na mabanda zikionyesha huduma zao muhimu kwa jamii. Utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa taasisi za elimu, afya na miradi ya kijamii zinazobadilisha maisha ya watu. Sambamba na hilo, kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo shuhuda za utume, programu za watafuta njia, uimbaji, ubatizo na utoaji wa tuzo mbalimbali kwa utukufu wa Mungu. Oktoba 26 kutakuwa na ibada maalum, maombi na kujiweka wakfu kwa pamoja. Pia utapata fursa ya kufahamu tulikotoka, tulipo na tunapoelekea kama kanisa. Hii ni nafasi yako ya kuwa sehemu ya historia. Karibu tuadhimishe pamoja, tukitazama mbele kwa matumaini makubwa ya kuendelea kueneza nuru ya Kristo ulimwenguni. Usikose.
Ikiwa ni huduma zinginezo zozote, bila kujali ya kwamba wale wanaowahudumia baada ya kupewa huduma hizo watakubali kujiunga na dini hiyo au la. Ni jukumu la kila iitwayo dini kuhudumia jamii kwa namna zote hizo nilizotaja na zaidi ya hivyo, hata kama baada ya kutoa huduma hizo hawatakubali kujiunga na dini hiyo, maana wanamtumikia Mungu kwa kufanya hivyo, maana wanadamu wote wameumbwa na Mungu kwa sura ya Mungu, na hivyo wana haki ya kuhudumiwa. Na hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuja kwenye sherehe hizi pamoja na mengine, lakini ni kujitathmini ni kwa kiasi gani kanisa katika jimbo hili limetoa huduma hizo kama nilivyozitaja. Ninarudia rudia kukushukuru kwa kubali kwako kuja kuwa nasi. Ninajua ya kwamba katika hotuba yako utatupatia nasaha na kutufanya tuone yale ambayo yanatupasa kufanya kama kanisa, kama dini. Na baada sasa ya kwaya iliyotangazwa kuimba, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa tumekualika uzungumze na wananchi hawa, ni Watanzania hawa, lakini wengi wao leo wakiwa ni waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Na Mungu akubariki sana. Karibu.
Kwaya ambazo zimekwisha kufika, tunaomba wale wawakilishi waweze kumuona Mchungaji Mwakasweswe. Mara baada ya kufungua Sabato tutakuwa na tamasha maalum la uimbaji ambalo litakwenda mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo peleka jina lako pale tukuweze kuweka katika ratiba. Lakini ukitajwa jina lako kama utashiriki kwaya, anza kujiandaa, anza kusogea taratibu. Kwaya itakayofuata mara baada ya mgeni rasmi ni kwaya ya SUA. Kwa hiyo kwaya ya SUA mjiandae.
Zetu. Dunia yote imejawa utukufu wako Bwana wetu. Wastahili wewe Bwana kupokea sifa zetu. Dunia yote imejawa utukufu wako Bwana wetu.
Kwa neno lako tu.
Wewe ulikuwepo, unaishi hata leo, na unadumu milele zote.
Milele zote.
Wewe ndiwe Mungu mkuu, utendaye maajabu, uliumba vitu vyote vikawa.
Kwa neno lako tu.
Wewe ulikuwepo, unaishi hata leo, na unadumu milele zote.
Milele zote.
Wastahili
wewe Bwana kupokea sifa zetu. Dunia yote imejawa utukufu wako Bwana wetu.
Mbingu zote za kusifu na kukuabudu, malaika wanaimba wakisema,
Mtakatifu.
Nasi tunaimba twaungana nao, mtakatifu, mtakatifu Bwana.
Mtakatifu.
Mbingu zote za kusifu na kukuabudu, malaika wanaimba wakisema,
Mtakatifu.
Nasi tunaimba twaungana nao, mtakatifu, mtakatifu Bwana.
Mtakatifu.
Wastahili wewe Bwana kupokea sifa zetu. Dunia yote imejawa utukufu wako Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asante sana. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Godwin Lekundayo, Askofu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wa Kanisa la Waadventista wa Sabato, Mchungaji Dr. Jeremia Izungo, Katibu Mkuu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Deogratias Bambaganya, Askofu wa Jimbo Dogo la Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Shashanihale Wana, Katibu wa Jimbo Dogo la Mashariki Kati, viongozi wote wa kanisa mlioko hapa, viongozi wa dini zingine mlioko hapa, viongozi wa serikali mlioko hapa, familia ya waanzilishi wa kazi ya utume katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wa kanisa letu, waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato mliopo, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kukutana leo mahali hapa katika sherehe hizi za miaka 50 ya utume ulimwenguni. Lakini kipekee nichukue nafasi hii, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na jitihada kubwa anazofanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa kisiwa cha amani, na jinsi anavyopambana pia kuhakikisha kuwa nchi yetu inazidi kupiga hatua za kimaendeleo na kujenga mazingira mazuri kwa Watanzania kufanya kazi zao na hivyo kuinua hali za kimaisha kwa wananchi wetu. Lakini hii ikienda sambamba pia na shughuli za dini mbalimbali hapa nchini, kama ambavyo leo tunaadhimisha miaka 150 ya utume ulimwenguni wa kanisa letu hapa mjini Morogoro. Aidha, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni, nitoe shukrani zangu za dhati kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa mwaliko huu. Hii inadhihirisha mashirikiano mazuri yaliyopo baina ya serikali na taasisi zetu za dini katika kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo kwa nchi yetu pamoja na masuala mengine. Ninawashukuru sana sana Baba Askofu kwa mwaliko huu. Lakini kama ilivyotangulia kusemwa, nina bahati sana na kanisa hili. Leo ni mara yangu ya pili kuwa mgeni rasmi. Mara ya kwanza nilikuwa mgeni rasmi kwenye jimbo la Kaskazini mwa Tanzania, ambako ndio kule ambako utume ulianza, kule Same, kule Mamba, kule milimani, nilikuwa mgeni rasmi pia. Kwa hiyo ninayo heshima sana kushiriki nanyi katika siku ya leo kwenye jimbo hili pia la Kusini mwa Tanzania. Wapendwa viongozi na waumini wa kanisa letu, nichukue fursa hii pia kuwapongeza kwa kazi njema mnayofanya. Kazi ninyi mmekuwa mkifanya kazi nzuri katika ujenzi wa taifa letu na jamii iliyo bora kupitia kanisa lenu na utume wa kanisa hili, ambapo pia leo mnaadhimisha miaka 150. Na unapoadhimisha miaka hii mingi 150, yako mambo mengi ya kumshukuru Mungu katika utendaji wa utume kwa miaka yote ya 150. Lakini pia ni kufanya tathmini jinsi ambavyo mmefanya shughuli ya utume, lakini ni fursa pia ya kupanga mipango kwa miaka mingine ijayo. Ninyi mmekuwa mkichangia katika ustawi wa taifa letu katika nyanja ya elimu, nyanja ya afya, uchumi pamoja na ushiriki wenu katika huduma za kijamii, ikiwemo kuchangia damu salama katika hospitali zenu kila mwaka. Kwa jambo hili mnastahili pongezi na hongereni sana. Nilipata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali katika viwanja hivi na kujionea kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia katika kazi njema ya kuwahudumia Watanzania. Hongereni sana. Kwa upande wa elimu, serikali inatambua jitihada zenu katika kuelimisha taifa letu. Tunawatia shime ili muongeze shule zenu ziweze kusaidia kuandaa taifa lenye maadili na taifa lenye hofu ya Mungu. Aidha, tunawasihi muendelee na kazi yenu ya utume bila kuvuruga amani au kushambulia dini nyingine. Amani tuliyo nayo ilindwe kwa wivu mkubwa na iendelezwe kupitia ninyi wadau wetu wa amani. Tunatambua juhudi zenu katika swala zima la afya. Nimepita pale kwenye mabanda yenu pia nimekutana na madaktari bingwa kabisa ukifanya kazi nzuri ya kuhudumia afya za Watanzania. Vituo vya afya mlivyo navyo mjitahidi kuviboresha ili kuweza kuhudumia jamii iliyo kubwa zaidi. Kama serikali tunaongeza ujenzi wa hospitali nyingi, lakini bado tunahitaji ninyi wadau wa afya ili kuweza kuondokana na adui maradhi. Katika kusherehekea miaka 150 ya utume ulimwenguni, nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa kanisa. Niwapongeze viongozi wa kanisa, waumini mnaojitoa kufanya kazi hiyo kwa niaba ya kanisa letu. Mungu awabariki sana wote mnaogusa na kutenda kazi njema kabisa ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndugu viongozi na ndugu waamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, naomba pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha kwamba mwaka huu wa 2024 na mwaka ujao 2025 ni vipindi vya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu ambapo serikali kwa kushirikisha taasisi mbalimbali tayari imeshaanza kufanya maandalizi muhimu. Hivyo kama taasisi ya dini mnao mchango mkubwa sana kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kipindi hiki, kwa kuendelea kutoa mahubiri yenye mlengo wa kuimarisha amani na kudumisha utulivu wa taifa letu, hasa katika vipindi hivi muhimu vya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka ujao wa 2025. Aidha, niwaombe mjitokeze pia katika kufanikisha haki yenu ya msingi kama Watanzania ya kuchagua na kuchaguliwa. Mwisho, tunawatia shime muendelee na kazi ya ustawi wa jamii iliyo bora kwa amani na kwa upendo. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, nirudie tena kuwashukuru sana kwa fursa hii ambayo imetupatia ya kujumuika nanyi katika sherehe hizi za kusherehekea miaka 150 ya utume hapa ulimwenguni. Lakini tunatambua kuwa pia utume huu uliingia Tanzania mwaka 1903, miaka kadhaa iliyopita. Tunawapongeza kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu ndani ya kanisa, lakini kwa kuendelea kuwa chachu ya amani na utulivu katika taifa letu. Tunaposherehekea miaka 150 ya utume ulimwenguni, mimi nawatakia kila laheri katika maandalizi yote na katika ratiba nzima iliyobaki mbele yenu. Basi baada ya kusema maneno haya machache na salamu zangu hizi, natangaza rasmi kuwa maadhimisho ya miaka 150 ya utume ulimwenguni yanayoadhimishwa katika viwanja vya Jamhuri hapa Morogoro, natangaza rasmi kuwa yamefunguliwa rasmi katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Mungu awabariki sana kwa shughuli hii njema. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana. Mungu awatangulie na Mungu awabariki sana.
Miaka 150 ya utume. Asante sana. Makofi, makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi wa kiserikali. Sijasikia makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana mgeni rasmi wa kiserikali, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Daniel Sillo. Tunashukuru sana. Na sasa basi nikaribishe kwaya ya Waadventista wa Sabato SUA kutoka kule Chuo Kikuu cha Sokoine. Watatupatia wimbo mmoja, na mara baada ya wimbo huo tutapata shukrani maalum kwa ajili ya mgeni rasmi, na hizi shukrani zitatolewa na mwenyekiti au askofu katika jimbo dogo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, Mchungaji Deogratius Bambaganya.
Atatupatia hizi shukrani baada ya kwaya ya SUA kuweza kuimba. Kwaya ya SUA, kwaya ya Zanzibar, nanyi pia mjiandae kwenye ratiba, mtafuata nyinyi. Karibu sana SUA.
Wapi wavunaji wakavune, shamba la Bwana liko tayari. Kwa moyo wa kweli fanya kazi, tusipumzike hadi nyumbani. Wapi wavune ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Wapi wavunaji wakavune, dunia sasa inasubiri, lakini wavuni ni wachache. Twende tuvune tusichelewe. Wapi wavune ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Njooni shamba la wenye dhambi, wapi wavune ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 150 ya utume. Sasa tutapata neno la shukrani. Tutapata neno la shukrani. Ni kualike Mchungaji Bambaganya, mwenyekiti jimbo dogo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Lakini baada ya neno la shukrani tutapata picha ya kumbukumbu pale pale ambapo yupo mgeni rasmi, wale wazee waanzilishi pamoja na familia zao kama vijana wapo, tutapata picha ya kumbukumbu baada ya neno hili. Karibu sana.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Daniel Sillo mbunge, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Awali ya yote pende kumshukuru Mungu kwamba umekubali na umekuja na kukubali kujumuika pamoja nasi. Mungu wetu azidi kukubariki. Mheshimiwa, Tunashukuru na kupokea kwa pongezi zako ambazo umetupatia kama kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania, kwamba tumekuwa tukishiriki katika kuchangia damu katika nchi hii kwa ajili ya kuokoa maisha ya binadamu wenzetu. Ni kweli kabisa kanisa letu lina programu hiyo, si mara moja kwa mwaka, ni mara zote tunapokusanyika kwenye mikutano mbalimbali, tunatambua umuhimu wa kuokoa maisha ya wenzetu kama vile Yesu Kristo alivyotuokoa kwa kutoa damu yake, uhai wake. Nasi pia tunajua tukisaidia watu wengine waokolewe kupitia damu zetu, tunakuwa tumeungana na Kristo aliyetoa uhai. Kwa hiyo tunazipokea na zinatupa shime na kushukuru kwamba serikali inatambua. Na kwa kudhihirisha hilo, Mheshimiwa, hata Wizara ya Afya ilishatoa cheti cha utambuzi kwa ajili ya huduma hiyo tunayoifanya kila mwaka. Mheshimiwa, pia tunashukuru kwa jinsi ulivyo tembelea mabanda yetu na kuona shule zetu, na tunapokea changamoto ya kuongeza shule. Ni kweli shule tulizo nazo ni chache kwa huku kwetu, bado katika jimbo hili tuna shule 4 tu, wakati tuna mikoa zaidi ya 3 ndani ya jimbo. Kwa hiyo changamoto hiyo tunashukuru tumeipokea na tutaifanyia kazi, na tayari mipango ipo ya kuwa na shule nyingine 2, moja kule Zanzibar na nyingine huku Tanzania bara. Tunakuomba tu Mheshimiwa, hata ikitokea tukawalika kwenye harambee ya kuboresha shule zetu, tafadhali utukubalie kuwa mmojawapo ya wageni wetu. Mheshimiwa, umetuasa kuhusu amani. Sisi ni kanisa la amani. Mahali pote ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato lilipo, halijihusishi na mambo ya siasa, halijihusishi na mambo ya vurugu, na wala halihamasishi kitu cha namna hiyo. Bali katika mikutano yetu, iwe ni mikutano ya hadhara, iwe ni mahubiri ya ndani ya kanisa, tunahamasisha amani na tunaiunga serikali mkono katika mahubiri yetu, tukihamasisha amani kwa familia, amani kwa jamii, amani katika nchi yote. Na hivyo sisi tunashukuru kwamba serikali inatambua, na tunakuhakikishia Mheshimiwa kwamba tutaendelea kulinda na kuhamasisha amani kwa waumini wetu na katika jamii tunapoishi. Mheshimiwa, pia umetupa changamoto juu ya vituo vyetu vya afya. Ni kweli tunahitaji kuviboresha. Tuna vituo vichache sana, lakini vinatoa huduma nzuri, lakini tunahitaji kuviboresha na kuviongeza na kuvipandisha hadhi. Na tunakuhakikishia kwamba harakati zipo kwa kituo chetu kimoja kutoka kwenye hadhi iliyopo ya polikliniki kwenda kwenye health center, na sasa tuna mchakato wa kununua vifaa vya kuboresha huduma hizo. Lakini si hivyo tu, tuna vituo viwili vya visiwani, Pemba na Unguja, navyo tunaviboresha, kile cha Pemba kiwe kituo cha afya health center na cha Zanzibar kiwe cha afya pia cha health center. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokea changamoto hiyo na tunaifanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetuasa pia kushirikiana na serikali katika kujiandikisha kupiga kura na kuhamasisha watu wajiandikishe kupiga kura. Tunakuhakikishia hiyo tumeifanya, maana ni sisi tunaoamini kabisa na kuhubiri kwamba kila serikali ambayo inatawala imeruhusiwa na Mungu na imewekwa na watu, na sisi ni sehemu ya jamii hiyo ya kuweka uongozi ulio mzuri, uongozi unaosimamia maadili na maendeleo ya wananchi. Na hivyo tumehamasisha na kuwatangazia wananchi wetu, hata sisi wenyewe, hata mimi mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi nimejiandikisha. Mgeni rasmi, sasa nikusihi kwamba tunashukuru umetufungulia mikutano yetu, na ni heshima kubwa umetuheshimu kuvunja ratiba zako ambazo ulikuwa nazo, pamoja na safari ambayo ilikuwa ngumu, lakini kwa kubali.
Kama wengine ulipopata changamoto pale, maana ilikuwa karibu na kurudi, ungegeuza tu na kusema jamani, changamoto imenizuia njiani, lakini bado ukakubali kuvumilia mpaka ukaingia usiku. Kwa mioyo ya heshima umetunyenyekeza na umetufundisha utumishi uliotukuka wa kumcha Mungu. Na kwa sababu hiyo sisi kama kanisa tunatambua namna unyenyekevu huo na tunakuombea kwa Mungu. Mungu aendelee kukuinua zaidi na kukuimarisha zaidi, uweze kufaa kutumikia kwa watu wengine pia, na tunakuombea mbaraka familia yako pia. Na kwa sababu hiyo ninakuomba mheshimiwa, kutambua kujinyenyekeza kwako, kanisa, viongozi na waumini wote wanataka kukupa kumbukumbu kidogo, kumbukumbu ambayo utapeleka hata kwa mama kwamba ulikuwa kwa Waadventista wa Sabato wanaokuombea. Tunakupenda, ndio maana tumekualika sehemu zote hizi. Karibu mheshimiwa. Nikuombe uje hapa mbele pamoja na meza yako pia usindikize. Nitamwomba askofu mkuu aje pamoja na katibu. Basi kuna kumbukumbu kidogo tu kwamba ulikuwa katika jimbo kuu la Kusini, lakini katika jimbo dogo la Mashariki Kati kwa tarehe ya leo, na nitaomba askofu wetu mkuu aweze kukukabidhi kumbukumbu hiyo. Basi amen, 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 amen. Basi naomba nimkaribishe askofu wetu mkuu kwa ajili ya neno dogo na kwa ajili ya kumwombea. Karibu.
Niwaalike nyote tusimame tunapofanya ombi maalum kwa ajili ya serikali yetu na pia kumwombea mgeni wetu rasmi. Baba yetu na Mungu mwema, kama alivyosema mtumishi wako Mchungaji Deogratias Bambaganya, imani yetu na ndivyo maandiko yanavyosema kwamba serikali zinawekwa na wewe. Na hivyo mchana wa leo tunapenda kukushukuru kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, baraza lake la mawaziri, lakini makamu wa rais na waziri mkuu na viongozi wengine wote, manaibu mawaziri, wakuu wa mikoa, wilaya hadi kata hadi nyumba kumi. Tunakushukuru kwa ajili ya muundo huo mzuri wa serikali yetu. Na mchana wa leo tunamwombea Mheshimiwa Rais, endelea kumhekimisha na kumpa afya njema, lakini tunawaombea viongozi wengine wote wanaoongoza chini yake. Kwa namna maalum tunamwombea mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Daniel Sillo ambaye leo amekuwa nasi hapa. Tunamwombea kwamba ukambariki, ukamjalia afya njema yeye na familia yake, lakini endelea kumlinda anaposafiri kutoka kona moja hadi nyingine kama naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tunamwombea hekima uliompatia Sulemani umpatie, lakini Mheshimiwa Rais naye mpatie hekima kama ile ya kina Esther katika maandiko. Endelea kufanya nchi hii iendelee kuhesabiwa katika Afrika kama kisiwa cha amani, na hiyo inawezekana tunapohekimisha viongozi wake. Baba, tunaomba ya kwamba ratiba zingine alizo nazo mgeni wetu rasmi tunaziweka katika mikono yako. Tunakushukuru ulivyomleta salama jana, pamoja na changamoto kidogo njiani, lakini umemfikisha salama. Na tunaomba sasa ya kuwa acha tumwache katika mikono yako, ulinzi wako katika safari zake baadaye zingine zote, endelea kuwa naye. Lakini tunamwombea amani kutoka juu itawale ndani ya moyo wake. Endelea kumwandaa yeye na familia yake, ukituandaa sisi sote kwa ajili ya ufalme wako ambao tunausubiri baada ya dunia hii kupita.
Amani yako narudia kuomba itokayo juu izidi kuwa naye, endelea kutubariki sote. Tuomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Basi niombe mnaweze kurudi. Bwana.
Miaka 150 ya utume. Asante sana. Tunakwenda kwenye zoezi la kupata kumbukumbu zile za picha, na nishukuru sana, tunakwenda vizuri kabisa na ratiba yetu. Tuko vizuri na ratiba yetu na kulingana na muda muhafaka kabisa. Na kipindi tunapata picha za kumbukumbu, kwaya ya Zanzibar watakuwa wakiendelea kumsifu Mungu hapa. Ninapozungumza hivyo basi Zanzibar anza kupanda hapa, na tutapata picha kwa wakilishi wachache kulingana na muda wetu, kulingana na hawa ambao nitawasoma hapa. Tayari picha zetu za kumbukumbu tutazipata pale pale katika ile meza ya mgeni rasmi. Naona tayari mgeni rasmi yuko pamoja na viongozi wetu wa union. Kwa hiyo haya makundi ambayo nitakayoyasoma watakuwa wakiketi nyuma ya hivyo viti hapo vya mgeni rasmi pamoja na viongozi wetu wa union. Kundi la kwanza litakuwa ni hawa ni maofisa wote wa ECT pamoja na SEC. Maofisa wa ECT na SEC ndio kundi la kwanza ambapo tutapata picha hiyo ya kumbukumbu, na watakaofuata hapa watakuwa wanafuata wale wakurugenzi wote wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania. Baada ya wakurugenzi tutafata wale waanzilishi. Tutaanza na wazee. Nimeona nisiwasumbue wazee kupanda huku juu. Kwa hiyo watafata wale wazee, lakini waanzilishi wengine watafata. Kuna familia, kuna watoto ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kuwakilisha na wenyewe pia hapo picha ya ECT au wajumbe wa kamati kuu tendaji katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, au tunasema conference ya ECT, na wenyewe watakuwa wa mwisho kuweza kupata picha hiyo ya kumbukumbu. Basi ninapozungumza hivi, bila shaka wale watu wa picha wako tayari, na tutaanza na hao maofisa wa ECT pamoja na SEC kwa ajili ya kuweza kupata picha hiyo ya kumbukumbu. Halafu tutakwenda kwa mfuatano ule ambao nimeusha kutangaza hapo awali kipindi tunapatiwa wimbo na kwaya ya kutoka kule Zanzibar. Karibuni sana kwaya kutoka Zanzibar. Hao wakurugenzi, baada ya wakurugenzi waanzilishi, baada ya waanzilishi ninasoma taratibu. Baada ya waanzilishi basi watatufungia wale wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa kamati kuu tendaji, na wenyewe pia watakuwakilisha wao, watatufungia ungwe yetu ya kupata picha hiyo ya kumbukumbu baada ya waanzilishi. Waanzilishi wataanza wale wazee, alafu watafata wale ambao wamekuja kuwakilisha vijana au watoto wa wale waanzilishi.
Wanaofuata sasa baada ya hao wa maofisa, baada ya wakurugenzi wa Union ya Kusini mwa Tanzania, basi waanzilishi karibuni, tuanze na wazee hapo. Baada ya wazee basi wale vijana na wengine ambao wamekuja kuwakilisha katika sherehe hizi za miaka 150 ya utume, na wenyewe wataweza kutuwakilisha kwa ajili ya kuweza kupata picha hiyo ya kumbukumbu. Kipindi hicho basi Zanzibar, Zanzibar endeleeni kumtukuza Mungu. Kipindi tuendelea na utaratibu huo wa kuweza kupata hizo picha za kumbukumbu.
Tumeitwa sote tupeleke ujumbe wa Mungu, agizo lake Bwana Yesu alilotuachia duniani, milimani, bondeni, kaya zote duniani wapate ujumbe wake, Bwana wamwamini yeye. Tumeitwa sote tupeleke ujumbe wa Mungu, agizo lake Bwana Yesu alilotuachia duniani, milimani, bondeni, kaya zote duniani wapate ujumbe wake, Bwana wamwamini yeye. Ni vema masalia wake Mungu tusimame, tupeleke ujumbe wake kwa watu wote duniani.
Wajumbe
Matajiri na wasikie, wenye nguvu na wasikie, ili tukamilishe kazi ya Mungu duniani.
wajumbe kamati kuu tendaji, wajumbe kamati kuu tendaji, ni muda wenu ili tuweze kupata picha zile za kumbukumbu.
Ni vema masalia wake Mungu tusimame, tupeleke ujumbe wake kwa watu wote duniani. Matajiri na wasikie, wenye nguvu na wasikie, ili tukamilishe kazi ya Mungu duniani.
Hao ni wajumbe wa kamati kuu tendaji.
Heri mtu yule apelekaye neno la Mungu kama alivyookolewa, kuwaonyesha njia na kuwabatiza, mwisho wa mambo yote. Bwana atamlipa taji ya ushindi wa kazi yake na kuishi naye milele. Heri mtu yule apelekaye neno la Mungu kama alivyookolewa, kuwaonyesha njia na kuwabatiza, mwisho wa mambo yote. Bwana atamlipa taji ya ushindi wa kazi yake na kuishi naye milele. Ni vyema masalia wake Mungu tusimame, tupeleke ujumbe wake kwa watu wote duniani. Matajiri na wasikie, wenye nguvu na wasikie, ili tukamilishe kazi ya Mungu duniani. Ni vyema masalia wake Mungu tusimame, Ujumbe wake kwa watu wote duniani. Matajiri na wasikie, wenye nguvu na wasikie, ili tukamilishe kazi ya Mungu duniani. Sote tuungane, kazi ikamilike. Shujaa wa imani tayari yu mlangoni. Sote tuungane, kazi ikamilike. Shujaa wa imani tayari yu mlangoni.
Asante sana Zanzibar Kwaya kwa kuweza kumsifu Mungu. Ya tunafika ukingoni kabisa, tunakwenda na ratiba yetu kwa uzuri kabisa. Kwa sasa hapa ni muda wa chakula pamoja na maandalizi ya Sabato, ambapo tutarejea tena hapa mpaka saa 10:30 mpaka saa 12:30, hapo itakuwa ni uimbaji. Kwa hiyo niombe